Ya kawaida kabisa kwamba changamoto kwa mwanadamu inaingia kwa mara moja, ila kitendo cha kutoka hakiwezi kutoka kwa mara moja. Kumbuka tu kwamba unapokaa na changamoto kwa muda mrefu, ndivyo pia inakuwa inahitaji matibabu kuchukua muda mrefu kuweza kupona. Huwezi kuwa na changamoto kwa muda wa miezi 6, mwaka, miaka na kuendelea, alafu ukategemea upate matibabu ambayo yataenda kutibu changamoto hiyo kwa wiki moja uweze kupona. Hii ni kesi ambayo nakutana nao kwa wanaume wengi sana ambao wanakuwa na changamoto ya bawasiri. Anapokuwa na changamoto ya bawasiri na anakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, anachohitaji matibabu, anahitaji matibabu ya muda mfupi ambayo yanakuwa haiwezi kwenda kufanya chochote. Unapokuwa na changamoto ya bawasiri, ili kuepuka kwanza yale madhara yake kabla hayajatokeza. Madhara ya kwanza ya kukaa na changamoto ya bawasiri ni kwamba itahitaji matibabu kwa muda mrefu sana kuweza kupona. Madhara ya pili ya kukaa na changamoto ya bawasiri ni kwamba inakuwa ina athari kubwa ya kusababisha saratani ya njia ya haja kubwa. Na madhara mengine ya kukaa na changamoto ya bawasiri yanaenda kuvuruga mmeng'enyo wako wa chakula na kusababisha kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo, kuwa na changamoto ya kuweza kupata gesi tumboni, kuwa na changamoto ya kupata miungurumo ya tumbo, kuto kupata choo kwa wakati sahihi. Hakikisha unapata matibabu mapema zaidi. Afya yako ni uwekezaji wako.